1. Ali Abdalla wa Tagera kapata kura 97. Ashiri Chiwendu wa UFP kapata kura 12. Mwanjolele Daudi wa CCK kapata jumla ya kura 129. Rajabu Salum wa CUF kapata kura 1943. Mwalimu Salum wa Chadema kapata jumla ya kura 12,353. Mtulia Maulid Said wa CCM kapata jumla ya kura 30,247. Sasa kwa matokeo haya, kwa mujibu wa mamlaka niliyopewa na sheria ya uchaguzi ya mwaka 2015, namtangaza Mtulia Maulid Said kuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni. Asanteni sana kwa.
Wa Kinondoni. Hapo sasa anakabidhiwa cheti hicho cha ushindi na mkurugenzi wa uchaguzi na anakipokea hapo cheti hicho na amepokea cheti hicho tayari cha ushindi hicho amechokabidhiwa na anakionyesha kwa wanahabari na Watanzania kwa ujumla waweze kutazama cheti hicho cha ushindi ambacho amepewa hivi sasa mara baada ya kuibuka na ushindi katika uchaguzi ambao umetamatika jana tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2000.
Nawashukuru sana sana wananchi wote wa jimbo la Kinondoni. Nawashukuru hasa wale waliojitokeza siku ya tarehe 17 kutimiza haki yao ya kidemokrasia ya kwenda kuchagua mbunge wao, kuchagua mbunge ambaye wanaamini atashirikiana nao kuwaletea maendeleo. Kwa hili nasema nawashukuru sana wananchi wa jimbo la Kinondoni. Lakini pili, niwashukuru wadau wote walioshiriki katika zoezi hili, nikianza na wanausalama, viongozi wetu, vijana wetu wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama kwa juhudi kubwa waliofanya kuhakikisha uchaguzi wetu unafanyika kwa amani na usalama, kwa uhuru. Lakini pia niwashukuru Tume ya Uchaguzi kwa umakini waliouonyesha kuhakikisha tumefanya chaguzi zetu, tumemaliza salama. Naamini kwamba kila mtu atakuwa ameridhika ya kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki. Lakini kushindwa ndio kawaida ya ushindani, kwamba tulipokuwa tumeanza mchakato huu lazima miongoni mwetu apatikane mmoja ambaye atapewa dhamana ya kwenda kuwawakilisha Watanzania, atapewa dhamana ya kushirikiana na Watanzania kuwaletea maendeleo. Lakini pia niwashukuru wanahabari kwa jitihada kubwa mlioifanya, na hasa kwangu binafsi, kwa sababu nilikuwa naongea kwenye mikutano ya hadhara na watu wachache ukilinganisha na idadi kubwa ya Watanzania. Japo mikutano ilikuwa inaonekana imejaa, lakini ukilinganisha na idadi ya wapiga kura bado idadi iliyokuwa inakuja kwenye mikutano ni chache. Lakini kwa kutumia vyombo vyenu vya habari mmeweza kufikisha sera zangu, mmeweza kufikisha vipaumbele na dhamira yangu ya kuwatumikia wana Kinondoni. Naamini kwa msaada wenu imepelekea na mimi kupata nafasi hii. Lakini pia niwashukuru wagombea wenzangu waliojitokeza takriban 12, na hii ni dalili ya kwamba nchi yetu imekomaa kwenye demokrasia. Vyama vilipata fursa kushiriki kwenye uchaguzi huu, wanachama kwa maana ya wagombea walipata fursa ya kushiriki, wapo waliofanya kampeni za mikutano ya hadhara, Kampeni za nyumba kwa nyumba, kampeni za kunadi kutumia vyombo vya habari. Kila mtu alishiriki kwenye uchaguzi huu kadiri alivyoona inafaa. Kwa hiyo wana Kinondoni walipata fursa ya kuchagua. Kama ingelikuwa kuna ufinyu wa wagombea, wangeminywa, wangekosa fursa ya kuchagua. Lakini kwa hiki kitendo cha kwamba vyama vyote vilishiriki, kwa hiyo kila mwana Kinondoni alipata chaguo, na ndio maana umeona kwenye matokeo vyama vyote karibu vimepata kura. Tunatofautiana idadi ya wingi, lakini hakuna chama kilichokosa kabisa. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu bali kwa uzito wa hali ya juu, nakishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kunipa baraka hii na kuonyesha imani kubwa sana kwangu, japokuwa si mkongwe sana kwenye chama. Nimeingia chama tarehe 4 Disemba 2017, lakini chama kikanipa ridhaa, kikaniamini kupeperusha bendera. Nawashukuru sana, hatimaye nimeshinda kwa kuwa waliniamini. Kwa hiyo niwashukuru sana chama changu cha Mapinduzi. Sambamba na hiyo niwashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, na hasa watu ambao walikuwa za kugombea lakini walijitoa kwa kadiri ya uwezo wao wote bila kujali, akiwepo kakaangu Idi Azani, kakaangu Tarimba na wengineo wanaofanana na yeye, waliniunga mkono, tulishirikiana usiku na mchana, hatimaye nimeshinda. Lakini bila kusahau kabisa nishukuru familia yangu, kwa maana ya mama watoto, mke wangu Bi Fatma kanipa moyo sana, mama yangu mzazi, wote walikuwa wanashiriki kwenye mikutano, wanafamilia wote walishiriki kwenye mikutano, nao niwashukuru sana. Kama kuna mtu nitakuwa nimemsahau, basi achukue kwamba nawashukuru Watanzania wote, wana jimbo la Kinondoni wote kwa ushirikiano mkubwa. Mimi ninachowaahidi ya kwamba nitashirikiana nao kuhakikisha tunabadilisha hali yetu, kwa sababu matatizo ya Kinondoni na yajua, na miongoni mwa matatizo makubwa kwanza ni jiji letu la Kinondoni, lazima tuliendeleze, tufanye mji wa kisasa wa Kinondoni. Lakini pili, tuna tatizo la ajira kwa vijana. Lakini tatu, tuna tatizo la mitaji kwa kina mama na vijana. Tuna tatizo la miundombinu ambayo inaingia kwenye kulitengeneza jiji letu. Sasa tuna matatizo kwa vijana wetu wa sanaa, tuna matatizo vijana wetu wa michezo. Haya yote niliyazungumza kwenye kampeni zangu na kwenda kuyafanyia kazi. Ambacho nawapa moyo ni kwamba nimepokelewa vizuri na watendaji wa serikali, kwa maana ya mawaziri, manaibu mawaziri, spika wa bunge, naibu spika. Naamini watanipa ushirikiano wa kutosha. Naamini nimefanya nao kampeni, wameona matatizo ya Kinondoni, sitaenda kuwasimulia. Naamini sasa kwa kushirikiana watakaonipa, bila shaka Kinondoni yetu mpya itapatikana. Baada ya kuwasema haya, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza, asanteni.
Pengine Mheshimiwa mbunge, ukitazama mwitikio wa wananchi na wingi wa takwimu unazopata pengine ukilinganisha na uchaguzi uliopita, unasemaje?
Kwanza nasema ni idadi sio kubwa kama ukilinganisha na mwaka 2015, lakini sababu inaeleweka. Sababu inaeleweka, ule ulikuwa uchaguzi mkuu, huu ni uchaguzi mdogo. Lakini uchaguzi mkuu unakusanya diwani, unakusanya mbunge, unakusanya na rais. Kwa hiyo wapo wanaokwenda kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu hawana lengo la kumchagua mbunge, lengo lao ni rais. Lakini kwa kuwa anatakiwa achague watu watatu, na we mbunge unapata kura ya mtu ambaye hakuwa na lengo na mbunge. Lakini vile vile kuna watu wanakuja kwa lengo la kumtaka diwani wao, lakini akifika pale inabidi na wewe mbunge upate nafasi. Sasa inapokuwa hayupo diwani, hayupo rais, wale watu wenye interest ya kumchagua diwani maana yake hawaji. Wale watu wenye interest ya kumchagua rais, rais tayari yupo, diwani tayari yupo. Maana yake wanakuja wale tu ambao wanaamini mbunge kwao ni muhimu. Na kama unavyojua siasa za Dar es Salaam, watu wa Dar es Salaam wengi wanaamini kwenye kujitegemea, wanaamini kwenye kujiletea maendeleo. Hawaamini sana kwamba mbunge atawaletea maendeleo. Japokuwa mimi naamini kwamba mbunge ana nafasi kubwa sana ya kushirikiana na wananchi wenzie kuleta maendeleo. Kwa hiyo mwitikio huu umetokana ni uchaguzi mdogo, umetokana ni kwamba haujajumuisha nafasi zote zinazopiganiwa. Kwa hiyo ni uchache unaotokana na nafasi. Lakini vile vile wengine wanaamini kwamba mbunge haji kubadilisha chochote, na wanaamini watakaoenda kuchagua watawawakilisha. Kwa hiyo tutambue tu kwamba hawa ni wawakilishi wa wanakinondoni wenzao, Wamechagua kwa niaba ya wenzao, lakini muhimu kuliko yote kwamba mbunge atakwenda kufanya kazi kwa niaba ya wapiga kura wote wa jimbo la Kinondoni na hasa wale wasiopiga kura zaidi ya watu 500,000 wa Kinondoni, kwamba mbunge atakwenda kufanya kazi kwa niaba ya watu 500,000 wanaoishi katika jimbo la Kinondoni bila kujali wamepiga kura au hawakupiga kura.
Mbunge wamekupa nafasi hii kwa awamu nyingine. Je, sasa unawashaurije? Maana walikupa nafasi hii ukaondoka chama hicho na ukarudi tena katika chama kingine.
Najibu swali lako kwa heshima na kuheshimu sana. Wakati wake ulishapita, maana yake tulikuwa tumezungumza sana kwenye kampeni yani. Hatukuondoka kama fashion, tuliondoka kwa sababu tunataka kutekeleza na kutatua matatizo yao. Kwa hiyo nimekuja mahala ambapo nitaweza kutatua matatizo yao. Hakuna sababu tena ya kuondoka kwa sababu huko ndo kiumeni.
Pengine mwisho ni nini labda neno lako kwa washindani ambao mlikuwa nao ambao leo wameshindwa, bila kuna pengine neno lako labda kwao?
Neno la mwisho kwa wale ambao nimeshindana nao ni kuwaomba tushirikiane. Natambua uwezo wao, natambua uzalendo wao, natambua kwamba wao ni viongozi katika jamii yetu. Kwa hiyo tushirikiane. Yale ambayo walikuwa wanayasema kwenye kampeni sasa wayalete katika meza ya mbunge wao ili tuyafanyie kazi, tushirikiane pamoja.